Milele amina.
Mimi napenda kuongezea tu hii sura ya 30 mstari wa 22 hadi wa 24 ambao unasema hivi: Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia, akamfungua tumbo, akapata mimba, akazaa mwana, akasema, Mungu ameondoa aibu yangu. Hapa nimejifunza uvumilivu. Maana Raheli angekuwa sio mvumilivu, basi angemwachia Lea mume. Maana yeye alifungwa tumbo akawa hazai. Lakini hakukata tamaa, pamoja na kuwa Lea alijitahidi sana, sana, alijitahidi sana Lea kumteka Yakobo, lakini Mungu hakumwacha Raheli. Na mwisho naye alifungua tumbo na akampata mwana wake, yaani Yusufu. Na bado akaendelea kumwomba Mungu amuongezee mwana mwingine. Hivyo wapendwa wangu, mimi nimejifunza hapa kwamba tujifunze kuwa wavumilivu, tusikubali kukatishwa tamaa. Hata tupatapo majaribu, tumwombe Mungu, tusali na Mungu atatuvusha na hatimaye tutafanikiwa. Maana mimi naamini Mungu anambariki kwa wakati umfaao. Yaani Mungu anatoa baraka wakati ambao unafaa yeye. Wewe unaweza ukawa umesali sana, ukaomba mpaka wakati mwingine ukakufuru, jamani, mbona mimi nimeanza kuomba si tangu mwaka gani mwaka gani, lakini mbona Mungu hanisikii? Kumbe Mungu kuna wakati wake anaamua kukujibu. Yaani kuna wakati mwenyewe Mungu akipenda, sasa hapa nataka nifanikishie huyu mtu wangu kitu fulani, anafanikisha. Kwa hiyo hapa somo hili nimejifunza sana kuwa mvumilivu. Kwa sababu kama Raheli angekuwa sio mvumilivu, basi hata ile ndoa yani hata ingesambaratika. Hivyo tuwe wavumilivu, tusipende kukata tamaa, tuige mfano wa Raheli. Alipambana sana na hatimaye